Of course, hii ni good news kwa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, star wa muziki Afrika, ambaye amechaguliwa kuwania tuzo kubwa duniani za MTV EMAs kwa mara nyingine tena tangu mwaka 2015. Sasa Diamond anawania tuzo hizo mwaka huu hapa 2023 katika kipengele cha Best African Act. Sijui unanielewa, akiwa na wasanii wengine kibao kama vile mtu mzima Burna to the Boy, Asake, Tyler pamoja na wengine wengi, sijui unanielewa. Lakini pia nikukumbushe, hii si mara ya kwanza kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuwania tuzo hizo, kwani mwaka 2015 pale aliwahi kuibuka mshindi katika kipengele cha Worldwide African Indian na kuwapiga chini mastaa kubwa kama mtu mzima Davido, Yemi Alade na wengine kibao. Kama utakuwa unakumbuka mwaka 2015 Diamond of course, Davido pamoja na Yemi Alade walikuwa ni wasanii fulani hivi wakubwa kweli kweli, sijui unanielewa. Sasa tuzo hizi ambazo zinatarajia kufanyika pale mjini Paris, Ufaransa mwezi ujao Novemba 5 mwaka 2023. So it's a very good news kwa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu wameingia kwenye hizi tuzo nyingine tena kubwa za MTV EMAs. Hebu tuambie kutokana na hii list ya wasanii ambao wanawania nao hiyo tuzo, do you think Diamond ataondoka nayo? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments.